Kuna posta ambayo watu wanashare sana katika masala, katika WhatsApp na mitandao, mtu kufunga siku ya Ashura. Wengine wasema lazima ufunge tarehe 9 na 10 na 11, siku tatu. Je, tunataka tupatie khiari ambayo Muislamu aliyepewa ni nini kuhusiana na kufunga siku ya Ashura? Je, yuweza kufunga siku ya Ashura peke yake ama lazima afunge na 9 na 10 au lazima afunge na 9 na 10 na 11? Tupatie khiari ambayo Muislamu amepewa na sheria ya Mwenyezi Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo inamwelewa mwanadamu na ni dini ambayo imetoa nafasi ya watu kuweza kuifahamu hii dini kwa njia nyepesi ili iweze kuitekeleza ile dini. Lililo kuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 10 ilikuwa ni siku ya Ashura, siku moja peke yake. Peke yake. Maulama mpaka leo wanasema mtu akifunga siku moja ya Ashura yatosha. Tarehe Jumamosi itakuwa
Jumamosi tarehe 29,
tarehe 29 Jumamosi.
kesho kutwa yani.
Naam.
Naam.
Ambao tarehe Ijumaa kesho ni Tasua. Jumamosi Ashura.
Ashura 10, Ashura.
Sasa inaruhusiwa kwa uchache hiyo siku moja ya Ashura ambayo ilithubutu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada yake imethubutu vile vile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamani kuwa baada ya masahaba kulalamika kuwa sisi, wewe ya Rasulullah, tumekuzoea ukikhalifu Mayahudi na Manasara, mambo yote tumewakhalifu ila hili moja tu la Ashura. Ar-Rasul akasema basi mwakani nikiwako hai nitafunga na Tasua au tutafunga na Tasua. Mauti kamfikia akafariki sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, hapo nukta nafikiri umekuja katika nukta ya pili. Nukta ya kwanza, mtu akifunga Ashura peke yake atakuwa ashatekeleza na atakuwa amemtosheleza, lakini Mtume sallam aliongeza siku ambayo hakuweza kufunga yeye, na sababu ya kuongeza hiyo siku ni kuwa khalifu Mayahudi na Manasara, na hiyo itakuwa ni tarehe 9 ambaye ni kesho.
Ajzaahu imemtosheleza. Naam. Khalifu Mayahudi. Naam. Naam. Tarehe 9. Naam. Sasa mtu mwenye kufunga kesho amepata ile sunna ya kukhalifu masahaba kwa amri ya Mtume, kwa khalifu Mayahudi kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, tafadhali. Naam. Allahumma salli.
Mtume anasemaje? Khalifu al-yahudi wan nasara wa Ijumaa.
Na kesho Tasua Ijumaa tarehe 20 na
Na Mtume akasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.
fahuwa minhu. Naam.
Naam. Sasa ni kuwa kesho Ijumaa ni Tasua, yafaa kufunga Tasua na Ashura.
Naam.
Sasa utata ni kuwa ni Ijumaa na Jumamosi, nafikiri ndio utata ulioko.
Tata ulioko pia ni kwamba ni siku ya tatu, kwa sababu wengine wasema lazima ufunge 9, 10, 11. Umeelewa?
Naam. Sasa utata hiyo watatu inatofautiana na utata huu mwingine.
Naam.
Huu mwingine ni kuwa Mtume amesema ni Tasua na Ashura tarehe 9 na 10.
Naam. Naam.
Sasa maulama wanasema je, ikiwa mtu mathalan kama ile swala ya dada yetu, kesho yuko katika hali ya ada, akatahirika jioni, anapotahirika jioni akafunga Ashura peke yake, je atafanya namna gani?
Hello.
Maulama wanasema ikiwa mtu amekosa Tasua akafunga Ashura ambayo inatosheleza, akitaka kuongeza siku nyingine ambayo ni siku ya Jumapili, basi inaruhusiwa. Lakini ubora zaidi ni siku hizi mbili, japokuwa imepatikana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ikiwa mtu ataweza kufunga Ashura, Tasua na Ashura ni bora zaidi. Ikiwa amefunga Ashura kisha akaona kuwa bado ana nguvu anataka kufunga na tarehe 11, vile vile haijakatazwa katika sheria au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo khiari aliyepewa huu Muislamu, mtu yote Muislamu anayetaka kufunga siku ya Ashura, kuna njia tatu aweza kufunga.
Naam. Naam.
Ima afunge Ashura peke yake atakuwa yuko sawa, au afunge Tasua na Ashura atakuwa ni thawabu mara mbili, amekhalifu Mayahudi kufunga tarehe 9 ambayo itakuwa ni Ijumaa tarehe 27, na atafunga Ashura ambayo itakuwa ni Jumamosi tarehe 29, sivyo?
Naam. Mara mbili. Naam. Naam.
Taib, au khiari ya tatu afunge Ijumaa. Khiari ya tatu, khiari nini?
Khiari ni nne:
Naam.
Naam.
ima afunge Tasua
Naam.
Na Ashura.
tarehe 9 na tarehe 10 Ashura na tarehe 11, ya
Naam.
Tatu zote.
kwanza hiyo.
Naam.
Ya pili, ima afunge Tasua na Ashura, yatosha.
Hiyo ni sawa. Naam. Naam.
Ya tatu, ima afunge Tasua, afunge Ashura na Tasua, Ashura na 11.
Naam.
Ya nne, afunge Ashura peke yake.
Ya tano Sheikh. Ya tano Sheikh.
Kuna tano pia.
Bismillah.
Asifunge kabisa.
Asifunge kabisa.
Naam.
Si lazima.
Kwa sababu Umar na Abubakar walikuwa hawafungi.
Naam.
Wakiulizwa wanasema Tuwaogopea watu wasije wakasafanya faradhi.
Lakini thawabu ni kubwa Shekhe, mtu asamehe madhambi ya mwaka mzima.
Lakini hiyo ni jitihadi yao. Kwa hiyo.